Mchezo ulikuwa mzuri sana, especially kwa upande wetu tulijiandaa vizuri na kama mlivyoona kwenye first half tuliweza kuwa manage, lakini kwenye second half wakapata penalty. Nadhani wao ikawaongezea morali, sisi ikatupunguzia morali, wakaweza kufanikiwa kupata goli la pili. Lakini football ni mchezo wa wazi, wote mmeona. Baada ya kubadilisha benchi la ufundi, nadhani kila mtu ameona mabadiliko. Timu imebadilika sana, tunacheza vizuri na confidence imekuwa juu, morali pia wachezaji imekuwa iko juu. Kwa hiyo baada ya game hii sasa ndio tutaanza kuhesabu game ambazo tutakuwa tunacheza. Hii ilikuwa ni kama game ya trial baada ya kumpata mwalimu, hii pamoja na ile ya Ruvu. Tunashukuru Mungu tumepata alama moja kwenye mechi mbili. Ya leo haikuwa bahati yetu, lakini kwenye next game dhidi ya Biashara, yes, dhidi ya Mbeya Kwanza pale nyumbani, watakiona chama. Nadhani hiki wamekiona na wakae wa kutulia, yani akili wakae vizuri. We are back.
Nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi. Je, unazungumzaje kwa nafasi uliokuwepo ambapo nyuma yako kuna watu wanakuangalia uteleze mechi moja tu au waweze kupanda?
Mimi pia kuna watu ambao nawaangalia mechi moja wateleze ili mimi niweze kupanda. Kwa hiyo ligi ni ngumu, ukiangalia ambaye amenizidi juu kidogo, hatujapishana zaidi ya pointi 3, 4, 5. Kwa hiyo ni average ya mchezo mmoja au michezo miwili. Kwa hiyo tukifanikiwa kucheza michezo mitatu tukapata alama kwenye michezo mitatu, maana yake point 9, tutasogea. Target yetu sisi ni ile ile, hatujatoka kwenye malengo. Msimu huu tumalize kwenye nafasi 4 za juu ili tuweze kwenda kuwakilisha nchi. Sisi kikubwa kwanza ni kuwapa burudani wana Dodoma. Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Dodoma ndio makao makuu ya chama pamoja na serikali. Timu ya Dodoma Jiji Football Club ndio timu ya wananchi. Watu wanatakiwa waelewe hivyo. Ndio timu ya Watanzania wote, kwa sababu kila Mtanzania atoke Shinyanga, atoke Iringa, Dodoma ni kwao. Kwa hiyo kama Dodoma iko Dodoma, maana yake kila Mtanzania timu ya Dodoma ndio timu yake. Nadhani ni wakati sasa wa kuweza kuachana na hivi vilabu vingine ambavyo tumekuwa tukivizoea kuvishangilia, kuishabikia Dodoma Jiji ndio timu yao. Hizi nyingine ni bla bla tu, lakini timu yao ni Dodoma Jiji Football Club. Karibuni nyumbani.
Neno moja kwa mashabiki wa Dodoma Jiji ambao kwa namna moja ama nyingine matokeo ya leo yamewauza au yamewakwaza.
Mimi naamini yatakuwa hayajawaudhi sana kwa sababu wameangalia na mpira wenyewe ulivyo. Kwenye mpira kuna matokeo ya aina tatu: kufungwa, kushinda, kupoteza. Lakini pia hapo hapo kuna kitu kinaitwa bahati. Wenzetu wa Simba leo wamepata bahati, lakini mpira wameuona na nadhani watakwenda kulala na viatu siku ya leo.